La Polisi mkoa wa Mara linamshikilia mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Gesoreka Mabura Sona mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Mesaga, kwa tuhuma ya kumuua baba yake mzazi aliyefahamika kwa jina la Mabura Mwita Sona mwenye umri wa miaka 61, mkazi wa kijiji cha Mesega, wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara. Ni kwamba tarehe 5 mwezi wa 12 2024 majira ya saa 12 alfajiri huko katika kijiji cha Mesaga, kata ya Kenyamonta, tarafa ya Ngoreme, mtuhumiwa alimuua baba yake mzazi kwa kumkata na kitu chenye ncha kali ambacho inaaminika kuwa ni panga. Alimkata shingoni na baada ya kutenda kosa hilo alikimbilia kwenye milima jirani na kijiji hicho. Jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo kutokana na msako mkali na lilimpata akiwa katika kijiji cha Majimoto kilichopo wilaya ya Serengeti, akiwa amejificha kwenye kijiji hicho kwa lengo asiweze kukamata. Na chanzo cha tukio hili kinaelezwa kuwa mtuhumiwa alikuwa anataka kuuza maharage ambayo baba yake alikuwa ameyahifadhi kwa lengo la kuyafanya kuwa ni mbegu, kutokana na kwamba huu ni msimu wa kilimo. Sasa kutokana na jambo hilo, mtuhumiwa huyu aliamua kushika panga na kumkata babake, hali iliyopelekea kifo cha marehemu. Jeshi la polisi kutokana na jambo hili linatoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu tunaona madhara kama haya. Ni ugomvi mdogo kabisa wa wanafamilia uliopelekea kifo cha baba, tena kugombea maharage ambayo baba aliyahifadhi kwa nia njema kama mbegu kwa ajili ya kilimo. Na tutafahamu wazi kwamba tukizingatia wito huu wa jeshi la polisi, basi jamii yetu itakuwa salama.